Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na issue nzito kidogo, ambayo hii issue bwana ina msongo mbingo nyingi zimetokea mitandaoni, ambapo watu wengi sana wamekuwa hawaelewi hasa nini kinaendelea. Lakini kama unakumbuka ni kwamba kuna mambo mazito kidogo, kuna zahma zimetokea mbili tatu kwa muda kidogo wa miezi hii hapa miwili mitatu iliyopita na hata siku chache tu zilizopita, hususan kwa familia ya Kajala Masanja ambaye ni mama mzazi wa Paula Masanja. So kitu Paula Kajala yani tunamuitaga hivyo. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Kajala alikuwa yuko katika misukosuko mingi, na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kwamba kulikuwa kuna hizi picha za utupu ambazo zilikuwa zinaonyesha watu wawili, ambapo watu wengi sana wakatafsiri kwamba Kajala ni yeye pamoja na mwanae. Picha hizi za utupu bwana zimezua gumzo sana, lakini watu wengi sana wakanyanyuka kwa ajili ya kumpambania na kukanusha hili swala na kuweka wazi kwamba si yeye. Na yeye mwenyewe pia Kajala aliweka hii issue kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia alitoa tamko aka explain kwa upande wake kwamba hakuwa yeye. So ukiachana hilo basi na yale mambo ambayo yalikuwa yamepita ambayo yalikuwa yanamhusisha moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava, namzungumzia Harmonize Konde Boy, na yenyewe pia hiyo walihusisha humo humo, na yeye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana tokea awe na mahusiano na Konde Boy Harmonize. So watu wengi sana wamehusisha hii issue kwamba ni moja kati ya vitu au drama ambazo zilikuwa zinasukwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili swala linatokea. So ni issue ambayo wamekuja nayo Kajala kwamba kuna project moja kubwa sana, na hii sio project ya kwanza kabisa kuiona kwao, kwa sababu tumeshawahi kuona wakina Chidi Benz, tumeona wakina Lady Jaydee na wasanii wengine kibao walishawahi, hata Wema Sepetu pia walishawahi kujaga na reality TV show, na hii pia, lakini kwa miaka hii ya hivi karibuni hatujawahi kuona hiki kitu, ni kama vile kilikuwa kimeachwa kidogo. Lakini sasa Wasafi nao pia walishawahi kutangaza kwamba watafanya reality TV show, lakini sijajua imeishia wapi. Ila sasa ni kwamba kwa hii issue ambayo imetokea hivi karibuni ni kwamba Paula na mama yake Kajala wanakuja na reality TV show yao, na obviously inaweza ikafanya vizuri kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana pia katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi ni kwamba wametangaza wenyewe kwamba mwigizaji Kajala na binti yake Paula Kajala Frida, yani na the real Paula Kajala, wanatarajia kuja na reality TV show yao iitwayo Mom and Daughter Like Twins, ambayo itakuwa ni series yenye mkusanyiko wa matukio mbalimbali ya behind the scene katika shughuli zao za kila siku. Habari hiyo njema imetolewa na wote wawili kupitia kurasa zao za Instagram kwa kushare posti za ujio huo, na pia vile vile wakiambatanisha na maneno tofauti tofauti. Kwa mfano wameandika, kuna hili neno ambalo limeandikwa kwamba Mom and Daughter Like Twins Lifestyle TV Lifestyle Reality Show coming soon on your TV. Akaandikwa ni Paula and Kajala. Na pia vile vile tumeona hata photoshoot nazo pia zimeshaanza ku take place, na hii issue ni kwamba imeshaandaliwa na tayari tumeshaanza kuiona hizi posters ambazo zimeanza kusambaa pia kuhusiana na hii issue ya show hiyo hapo mpya kabisa ya Kajala pamoja na Paula. So watu wamekuja bwana kuweka maoni yao kupitia hicho kitu ambacho kimetokea hapo. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba hawa ni moja kati ya watu ambao wana influence kubwa sana katika mitandao ya kijamii, yani ni moja kati ya wasanii au watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii, ukizingatia kwamba maisha yao yamekuwa na controversy nyingi, yamekuwa na drama nyingi. Sasa na ukizingatia pia vile vile na hizi issue ya hizi picha kusambaa, basi kuna watu wameanza kucomplain na kusema kwamba kuna uwezekano kwamba ile yote walitengeneza wenyewe.
Kwa lengo la kuleta kiki. So kitu ambacho kimetokea bwana hapa ni kwamba huyu hapa anaitwa Njombe underscore amesema kwamba wasisahau kutuonyesha na lile lungu la kipepe. Alafu huyu hapa anaitwa Swali Montana amesema kwamba bwana wasisahau kutwerk tu. Huyu mtu aligusia issue ya lungu ni kwamba ni ile mahusiano ya Harmonize na Kajala wakati huo huo alipokuwa na mahusiano pia na mama mtu, yani mahusiano ya Harmonize na PAULA wakati huo huo alipokuwa na mahusiano na Kajala. Na huyu mtu aliyekuja kusema kwamba wasisahau kutwerk tu ni kwamba kuna moja kati ya video ambazo walishawahi kushutigi mtu na mwanae, yani PAULA na mama yake, ambazo walikuwa wakitwerk. Kwa hiyo wamesema kwamba katika hiyo reality TV show yao wasisahau kutuwekea na hizo video za kutwerk. Kuna mtu hapa anaitwa Kala JR amesema kwamba ile ya Wema hivi iliishiaga wapi na ya Aunty Ezekiel, ameuliza hivyo. Hapa anaitwa Ion Tanzania ameomba kitu kitakuwa ndani ya Wasafi TV. Kuna mtu amesema kwamba yani hii show, hii reality TV show ya Kajala pamoja na PAULA itakuwa ndani ya Wasafi TV. Sasa ukiangalia ni kwamba kama ikifanyika hivyo moja kwa moja lazima itakuwa ni big deal, kwa sababu ukiangalia bwana, sasa hivi kuna ukaribu mzuri tu kati ya Wasafi pale pamoja na familia hii hapa ya Kajala, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba inasemekana kwamba kuna mahusiano kati ya PAULA na Rayvanny, msanii ambaye yuko chini ya lebo hiyo hiyo ya WCB. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba hii show ikaja, kwa sababu wanasema kwamba itakuja ni coming soon on your TV. Basi ni show ambayo itakuwa inaonyeshwa mainstream televisions, ambazo moja kwa moja watu wameshaanza kuhisi na kusema kwamba kuna uwezekano ikawa ikafanyika pale Wasafi TV. Naam. Kuna mtu hapa anaitwa Akwitanda amesema kwamba bwana, zile picha watatuonyesha vizuri tuone. Misambwanda Zainabu 5164 amesema kwamba sasa kaka unauliza kitu gani na wakati kituo cha familia kipo Wasafi TV. Kuna mtu akasema huo ni urofa. Huyu anaitwa Magic Team 6. Huyu hapa anaitwa Bukoba Mpya amesema kwamba walete mambo hayo ila yawe ya kuelimisha na sio mambo yao ya wowowo. Huyu amekuja kusema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Urembo Milele amesema kwamba bora wafanye hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Kangele Ngele anasema kwamba du, ila shule ndio basi tena au vipi? Huyu ameuliza hivyo kwa sababu ukikumbuka kwamba walisemaga kwamba PAULA anatakiwa arudi shule kwa ajili ya kwenda kusoma form 5. Sasa ameuliza kwamba kwa hapo shule basi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shebi Mostori amesema kwamba bwana, watarusha online TV nadhani. Hawawezi wakarusha online TV kwa sababu ukikumbuka, of course itarushwa pia online TV, lakini wamesema kwamba itakuja coming on your TV. It means kwamba wanaweza wakarusha moja kwa moja pale pale Wasafi, kama baadhi ya watu ambao wameisha kuwa wakipredict hilo. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.